Vipi mzee wa Kilinge, habari yako bwana?
Safi, mambo vipi ndugu?
Alafu nakusoma kwa mbali sana hapa, alafu tatizo sijaelewa, furaha hauna au unawaza mechi ya jana?
Ah, furaha sina, furaha sina, siwezi kuwa na furaha lakini na furaha.
Sababu ya kutokuwa na furaha ni nini?
Upande yani upande mwingine
Mbona hamjafungwa, hamjapoteza mechi?
mimi ile mechi kama nimefungwa, kwa sababu ile mechi kama nimefungwa kupata sare wale, kama mimi mechi ile nimefanyaje?
Kwa nini target yako useme kama mmefungwa vile?
Nimefungwa. Sasa wale mimi raundi ya kwanza nimewapiga 5. Sasa hivi basi kama ilikuwa amejiuliza basi niwapige 2-1 kama walivyompiga yule mai wangu.
Yaani wewe unalazimisha iwe hivyo.
Sio nalazimisha,
Sio kila mechi ilikuwa na mipango yake.
hapana, ni quality. Quality ndio inaamua. Umeelewa vizuri? Lakini
Unajua wao walikuwa na wachezaji ambao wanaita majina fulani, walikuwa wameitwa mimi ambayo sijakariri sana, lakini walikuwa wanawapaisha hadhi sana wachezaji wao kwamba wanaweza sasa, wameamka.
wale sio wachezaji wa maana, wale wavunja kuni tu. Mimi niliwahi kusema wale wavunja kuni. Hiki kitu ambacho ndio maana mimi ninakuwa na huzuni. Kwanza ndio maana nakwambia nina huzuni, alafu nina furaha tu kwa sababu sijapoteza mchezo, sijafungwa. Na bado nipo kileleni naona baridi kama unavyoona mawingu haya jinsi yanavyoonyesha mvua. Ila mimi nina huzuni kitu kimoja tu kuhusu ule uwanja. Ule uwanja mbovu, mimi niliwahi kuzungumza mwanzo. Niliwahi kuzungumza, unaona.
Ubovu wa uwanja, si mnacheza timu mbili zote kila moja.
Inacheza timu mbili ndio wale wavunja kuni, sisi sio wavunja kuni. Wao kama wanaona sijui wale wanacheza vizuri, kwa sababu nimesikiza mchambuzi mmoja leo na upumbavu wake Ambangira anasema ule uwanja kwani watu wote wanacheza mle mle, wale JKT wanacheza mle na sisi wanacheza na Yanga wanacheza mle mle. Sasa kucheza mle mle mtu aliyotokea kwenye ndondo tofauti na mtu anayefundishwa, unaona, mpira kutoka katika academy, katika nini katika nini, tofauti na mtu ambaye hivi Gamondi na yule Malale 50 sawa, na yule kocha wao sawa sawa, yaani benchi la ufundi la Yanga na wale sawa, wale wana vifaa vya kufundisha mazoezi, wale zaidi ya kuruka koni tu basi, wale JKT hawana si kwamba wanaenda gym, hawana wanaenda wapi, hawana mazoezi yao tufanyeje, hawana nini, hawana nini, na ndio maana hawana kitu chochote cha kuangalia kwamba wewe nyinyi uwanjani umekimbia muda gani, dakika ngapi, muda upi, ulikuwepo vipi na wakati gani. Hawana. Wale wavunja kuni tu. Ule uwanja mbovu ufungiwe. Yaani ule uwanja ufungiwe, hakuna cha kuoneana kwamba sawa wa jeshi, wa nani, wala wa nani. Ule uwanja mimi nasema ufungiwe tu. Hujatengenezwa. Mimi nimesema lile shamba la mpunga. Unaona bana? Lile shamba la mpunga haiwezi kuwa vile. Kwa sababu gani? Mimi nilisema toka mwanzo, TFF Karia na mwenzake nani huyu kina Kidau na mwenzake huyu bodi ya ligi nani huyu Wandazimu nani huyu sijui Nguto, unaona bana, sijui na nani sijui na kina Bomanda sijui na nani wote, umeelewa vizuri. Lao likopo hili moja, ule uwanja kwamba Yanga apotee. Yaani ndo kauli yao na nia yao na yani hiyo ndo walikaa kamati kabisa, ule Yanga apotee.
Mzee wa Kilinge, sio kwamba unakimbilia tu mafichoni huko.
Sikimbilii na mimi wasiogopi mtu na asiogope nini. Nataja TFF, Karia, Kidau, sijui nani, sijui mwingine yule mwandazimu gani sijui, ukija huku Nguto, sijui ukija huku huyu Boimanda, sijui nani, lao likopo hili moja, Yanga apotee ile mechi. Sasa hatukupotea, hatujafungwa, tumesuluhu, hatujapoteza, tumepoteza pointi 2 tu ambayo yo kuwepo na bado tuko kileleni. Nia yenu kabisa nyinyi bodi ya ligi na TFF, nyinyi wote tunajua madunduka makolo, nia yenu ilikuwepo sisi tupotee. Sasa sisi hatukupotea na sisi yani hatufungwi. Tumesema hatufungwi. Unaona bana, ule sio uwanja ule. Ile sio kitu cha kusema kwamba kwenda kuchezea pale, wewe ndio kachezee pale kweli.
Sio kwamba ni masika tu ndio ameharibu uwanja uko vizuri.
Sasa masika kitu gani chengezeni masika?
Standard ya uwanja ule ulikuwa unaambiwa uko namba ngapi katika, si alikwambia Masaburi alisema.
Hakuna Mwasabwile na yeye anajijua mwenyewe tu kwamba yule mtu wa vichekesho tu. Mwasabwile ni mtu wa vichekesho tu, sio mtu wa mpira. Yaani yule mtu wa vichekesho. Ndio maana anatembea na simu 20, 30, vichekesho tu. Basi, umeelewa vizuri. Kitu ambacho ninachokisema mimi kitu kimoja tu. Ule uwanja mimi niliwahi kusema kabla ya mechi. Niliwahi kusema ule uwanja wanaenda kuchezea siku ya pili. Leo wanaenda kuchezea ile siku. Je,